Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma wamethibitisha kumpata mtoto aliyepotea mwaka 2024 kata ya Mjimwema iliyopo Manispaa ya Songea mjini mkoani Ruvuma. Akiongea na wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACP Marco Chilya amethibitisha kuonekana kwa mtoto huyo kata ya Lizaboni.
Polisi wilaya Songea tulipokea taarifa toka kwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Gabriela Hinju. Huyu ana miaka 24, mfanyabiashara wa Mjimwema, kuwa majira ya saa 8 mchana katika manispaa ya Songea, akiwa kazini kwake saluni, alipotelewa na mtoto ambaye sio kupotea, kimsingi aliibiwa huyo mtoto wakati akiwa msuka, kwamba kuna msichana alijitokeza pale na akaomba amchukue yule mtoto kwa sababu mtoto yule alikuwa analia, na baada ya kumchukua mtoto huyo msichana aliyekuwa amemuomba akatokomea na yule mtoto. Jeshi la polisi baada ya tukio hilo tulitoa taarifa kwenu nyewe waandishi wa habari na kwa umma. Hii ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11 2024, na baada ya taarifa hiyo tulianza ufuatiliaji na huku tukiwashirikisha wananchi, na katika huo kuhakikisha huo msako tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa pamoja na huyo mtoto tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 huko eneo la Mjimwema kwa fupi, ambako mtoto huyu Glory akiwa ndani ya chumba cha mwanamke ambaye jina lake kwa sasa hatutalitaja, akiwa na miaka 25 na ni fundi cherehani mkazi wa Mjimwema kwa fupi, ambaye ndiye aliyeiba huyo mtoto. Mtuhumiwa amehojiwa na kukiri kumwiba mtoto huyo akishirikiana na wenzake wawili ambao majina yao vile vile tunahifadhi kwa sababu za kipelelezi. Na sababu kubwa ya kufanya kitendo hicho, mtuhumiwa alikuwa anaishi na mume wake na wanandoa, na amekuwa akiishi naye kwa miaka 7, na ndani ya miaka hiyo 7 alikuwa hajapata naye mtoto. Kwa hiyo alitengeneza hadithi. Kwanza 2023 alienda Mbinga, baadaye akarudi 2024 alivyomuiba yule mtoto akaenda tena Mbinga, lakini ile 2023 alimwambia ana mimba. Kwa hiyo 2024 alisema ilitoka. Kwa hiyo akaja tena, lakini mume wake alifanya juhudi za kutaka wapime ile mimba, lakini hakuwahi kukubali kupima hiyo mimba. Kwa hiyo baada ya 24 alikumchukua yule mtoto akaenda tena Mbinga. Baada ya kwenda Mbinga akakaa kwa muda mfupi kama miezi mitatu hivi, baadaye mwezi mmoja baadaye alirudi. Baada ya kurudi akasema kwamba amerudi na mtoto, na huyo mtoto alikuwa njiti, kwa hiyo kwa muda mrefu alikuwa yuko kule Mbinga, kwa hiyo waendelee kulea. Kwa hiyo huyo mtoto akawa wako naye, na alimbadilisha jina. Mwanzo mtoto alikuwa anaitwa Glory, na baadaye mtoto akawa anaitwa Clara. Kwa hiyo mtoto huyu amepata bahati ya kubatizwa ndani ya miezi 11, ana wazazi wawili na majina mawili. Natoa wito kwa wazazi na walezi mkoani Ruvuma wahakikishe wanakuwa mstari wa mbele kuwalinda watoto wao wenyewe na sio kukabidhi watu wasiowafahamu ili kuepuka matukio ya wizi wa watoto. Aidha, natoa ushauri Ushauri kwa wanawake wote wenye changamoto za uzazi kuacha mara moja tabia za vitendo vya wizi wa watoto ili waweze kuwafurahisha wenza wao kutokana na matatizo wanayokuwa nayo. Badala yake waweze kwenda hospitali kuonana na wataalamu ili waweze kupata tiba juu ya changamoto za uzazi walizonazo, na ikishindikana, na washauri wafuate sheria kwa kwenda ofisi za ustawi wa jamii ili waweze kupata watoto wa kuasili ambao watatambulika kisheria na jamii kwa ujumla.
Naitwa Gabriela Ernest Inju, ni mama ambaye nilipotelewa na mtoto. Nashukuru leo nimepata taarifa, nimempata mwanangu na ninawashukuru jeshi la polisi pamoja na wananchi walishirikiana pamoja na mimi. Nawashukuru pia hata wachungaji, hata pia mashehe walijaribu kupiga sala na maombi mpaka leo tumempata mtoto. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Huyu sasa mpigeni masaji.
Kweli wakati nakabidhiwa mtoto mwanangu alilia sana kwa sababu alikuwa ameshanisahau kwa muda ule. Kwa hiyo nawashauri hata wanawake wenzangu tusio wazembe kuwakabidhi kila mmoja mtoto. Usimwamini kila mtu kumkabidhi mtoto wako. Kuwa makini na mtoto wako, usimwamini mtu yoyote, hata kama ndugu yako usimwamini. Nawashauri wanawake wenzangu.
James Josephat Ndundu.
Bado. Twende. Anza tena.
Kwa majina naitwa James Josephat Ndundu. Nilipotelewa na mtoto, lakini kwa ushirikiano wa jeshi la polisi tulishirikiana vizuri na ninawashukuru sana. Wametusaidia, wameonyesha ushirikiano kwa kiasi kikubwa, na hivi leo wamenipa taarifa kwamba mtoto amepatikana na sikuamini. Bahati nzuri nakuja kumuona yule mtoto, tukathibitisha yule mtoto ni wa kwetu. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa jeshi la polisi na kwa wananchi na raia wenzangu kwa ujumla kwa ushirikiano waliotuonyesha. Basi nashukuru sana.
Kata hiyo.
Kwa majina naitwa Tarsila Lazarus Mbele, mimi ni mkazi wa Mji Mwema A. Taarifa za kupotea mtoto tulikuwa nazo toka mwezi wa 11, lakini leo asubuhi mimi nilipigiwa simu kwamba kuna mtoto yule aliyepotea akaonekana huku mtaa, na mtaa unaitwa mtaa wa Wayao. Nikaondoka nikafika pale nikamkuta yule mtoto. Majirani wakaniuliza, majirani wa pale wakaniuliza ni kweli mwenyewe, kwa sababu nyinyi kule ni majirani zake. Nikasema ni yeye mwenyewe. Sasa nilivyouliza pale, nilivyopata maelezo nikaambiwa kwamba huyu mtoto amepatikana Litisha. Kuna kijiji kata moja inaitwa Litisha, walienda kwenye msiba. Yaani huyu aliyeiba mtoto pamoja na mtoto akaenda naye Litisha. Sasa bahati nzuri kule Litisha walikutana na binti ambaye ana mahusiano na huyu aliyeibiwa mtoto. Alivyomwona tu yule mtoto akashtuka, akasema huyu mtoto mbona kama Glory? Sema ni Glory yeye. Basi taarifa pale zikaanza kusambaa. Mtoto yule aliyepotea Mji Mwema akaonekana, akasema ngoja kwanza nikawaite na wenzangu waje washuhudie kama ni yeye mwenyewe au la. Alivyoenda kuwachukua wengine ile waje washuhudie, hawakumkuta yule dada, walimkuta ameshabeba mtoto kaondoka. Kwa hiyo alivyoondoka sasa hawakujua kwamba ameelekea wapi. Wakamtafuta tafuta pale, wakajidai, wakatafuta kwa bidii sana kumtafuta yule dada, akawa tayari ameshaondoka amekuja huku mjini. Ndio taarifa nilizokuwa nimezipata pale.
Na hili tukio la kuonekana mpaka sasa hivi.
Tukio la kuonekana mpaka sasa hivi tulivyofika pale, baadaye wakampigia mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema akaja pale na watu tayari wakawa tayari wameshapata taarifa, wakawa wamejaa pale. Akatoa maelezo yule dada nilivyomsikia, akawa maelezo nilivyomsikia mara ya kwanza akasema kwamba yeye mtoto huyu ni wa ndugu yake, ameletewa kutoka Matili. Kwa hiyo yeye pale ameletewa tu amlee. Mwenyekiti akamhoji, uliwezaje kupokea mtoto ni mdogo? Akasema kwa nini mdogo wako hukumuuliza kama huyu ni mtoto wa kwako au hapana? Anasema nilijaribu kumuuliza lakini akawa amesema tu mtoto ni wa kwangu. Alivyokuwa ameeleza yule dada.
Kwa hiyo mtoto amepatikana leo asubuhi au
Mtoto kapatikana leo asubuhi.
mtaa gani?
Ule mtaa unaitwa mtaa wa Makonde.
Wa Makonde.
Kwa Wayao sijajua kwa Wayao ila
Kwa majina naitwa Maula Chale, ni mke wa marehemu Adam Nyingi, mwandishi wa habari wa STARTV.
Taarifa za kupotea mtoto tulikuwa nazo tangu mwezi wa 11. Ila leo asubuhi nimelala, kuna jirani akanipigia simu. Bwana, mtoto amepatikana mtaa kwa yao huko jirani na kwa Musti. Kweli tukatoka hapa majirani wengi tukakusanyika kwenda kuangalia. Kweli tumefika pale, mtoto tumemshuhudia kweli mzima, na yule dada aliyokuwa amemchukua yule mtoto tumemuona, lakini sina maelezo yoyote. Tulivyofika pale mimi sijapata elezo lolote.
Ehe.
Mimi naitwa Lucia Chawinga, ni mama au bibi jirani na nyumba hapa alipopotelewa mtoto. Habari ya leo asubuhi, mimi nilikuwa nakwaa upenuni huko naona watu wanakimbia. Baadaye nikamwita katoto fulani nasema kuna mtoto amepatikana huko karibu na kwa Musti. Basi nikawa naendelea kukwaa. Waliporudi rudi kuwauliza hao walioenda kwenye tukio, ndo wakasema kweli mtoto amepatikana na ameshachukuliwa na mulengwa na mtoto wako kituo cha polisi. Ndo habari ya asubuhi ya leo.
Lingine unalolifahamu kuhusiana na kupotea kwa mtoto?
Lingine kwa kweli sifahamu kitu chochote.